Sio tu mwekezaji wa Mohammed Enterprises peke yake, bali pamoja na DL Group na wawekezaji wanaotaka kununua kiwanda cha wakulima wadogo kilichoko Rungwe. Mheshimiwa Spika, hatua tuliofikia sasa hivi, bodi ya chai inafanya evaluation ya yale mashamba ya Mohammed Enterprises na viwanda vyake, na kwa sababu tumeshampelekea notice ya intention ya serikali, kwa sababu alivyochukua viwanda hivi kulikuwa na makubaliano kati ya serikali na yeye wakati anauziwa mashamba na viwanda. Na kwa msingi wetu sisi kama serikali ni kwamba tunaona kama ameviolate msingi wa makubaliano ya awali. Kwa hiyo serikali bado inaendelea kulifanyia kazi jambo hili, na nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tumempelekea notice ya intention ya kurepossess asset alizouziwa na PSRC, na hatua tuliofikia sasa hivi pande zote mbili wako kwenye hatua za majadiliano kati ya yeye mwekezaji na serikali. Katoa maelezo yake, kuna baadhi ya mashamba na property ziko, kuna kesi mahakamani. Tunaendelea kufanya majadiliano namna ya kulitatua jambo hili. Tunalichukulia uzito mkubwa kama serikali, na sasa hivi tunaangalia namna ambavyo tunaweza kupata njia ya muda mfupi ya kutatua hili tatizo lililoko katika mkoa wa Tanga na mkoa wa Mbeya, tuweze kuyatatua haya matatizo. Kwa upande wa Mbeya, Mheshimiwa Spika, timu ya Wizara ya Kilimo iko kule. Tumestopisha process ya kuuziana zile assets kwa sababu kuna malalamiko ya wakulima yanaendelea juu ya mali za yale mashamba na ownership ya yale mashamba. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sio jambo rahisi sana la kulimaliza kwa muda mfupi, lakini niwahakikishie waheshimiwa wabunge wanaotoka eneo la chai tumefika hatua nzuri. Option ni either wa implement makubaliano ya kuuziana yale maeneo ama serikali irepossess na tuweze kuendeleza sekta ya chai, na hatutakubali sekta hii ife. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hii
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.